Hai bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rahima, Rahima Haruba. Rahima bwana, nimepita leo huko kwenye peji yake huko. Nimekuta bwana kuna vitu vingi sana vinaendelea huko. Sasa kwenye kila post ambayo Rahima na post, by the way, kwa wale ambao hawamfahamu huyu mdada ni inadaiwa kwamba bwana anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz, japo ni chini kwa chini, na unaambiwa ni miaka mingi sana toka enzi za kina Tanasha Donna Oketch, huyo mdada yupo kwa Diamond Platnumz, lakini ni chini kwa chini, watu wanasema anafichwa. Unaona bwana, japo yeye anakataa, lakini watu wanasema huo ndio ukweli. Sasa kwenye kila posti ambayo mwanadada huyu ana posti, unaona bwana, mwanadada huyu ana posti, basi utakuta komenti za watu wanaomuita shemeji, wanaomuita wifi, wanaomuita nani kwa Diamond Platnumz ni nyingi sana. Unaona bwana, kwa Diamond Platnumz shemeji na nini ni nyingi sana. Kama kuna hii hapa post ameposti hapa, alikuwa kwenye haya mapikipiki na nini, alafu tu akaja akaandika kwamba love yourself first, kwamba jipende mwenyewe kwanza. Na kuna huyu shabiki ambaye anajiita Inshu Jembe, amekuja na kumwambia kwamba dada, nasikia umeachwa na Diamond Platnumz kama kondomu iliyotumika. Pole. Nasikia umeachwa na Diamond Platnumz kama kondomu iliyotumika. Pole. Rahima akaja akamjibu huyo kwa kumwambia kwamba unanichekesha, halafu akaweka emoji za kucheka. So maana yake Rahima anasema wacha mie nicheke, kwa sababu kitu ambacho nakisema hukijui. So Rahima anasema unanichekesha wewe, kwa sababu kwamba kwa hiyo kama ameachwa tukusaidie nini? Tukutumia namba ya Koi Mzungu, uende cheka tu. Huyu akaja akasema pia kwamba utindio wa akili ndo huu sasa. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba mama Nino wangu nakupenda. Huyu akasema pia kwamba game over mwa, kwa sababu kwamba hatufanyi for fame. Akasema pia kwamba mnyama sana Rahima, kwa sababu kwamba ndo tunayemjua sisi shemeji yetu mpendwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto mzuri sana wewe. Huyu akaja akasema chombo ya bosi hiyo mkuu, kwa sababu kwamba black beautiful girl, kwa sababu kwamba anasemaje Haruba kaweka emoji za moto, kwa sababu kwamba love you more baby Rahima, kwa sababu kwamba hometown girl. Huyu akasema kwamba safety first, second slide for me Rahima. Nasemaje mwanangu sana, home girl, kwa sababu kwamba oya nilijua Black America na kupenda sana, barikiwa mno, Rahima Haruba, kwa sababu kwamba slide namba 2 for me, anasema you resemble Anokai. So yeah, huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea. Huyu akasema kwamba hatari sana Haruba, kwa sababu kwamba my baby, Haruba Black, kwa sababu kwamba I love you so much. Huyu akaja mtagi hapa Rahima akaweka kama emoji ya makopa. Huyu akaja akasema kwamba sasa Tanzania unafanya nini wewe? Tanzania unafanya nini wewe? Rahima akaja akasema relax. Huyu akaja akasema tulio zoom tujuane hapa. Huyu akasema pia kwamba nasemaje mambo ni moto, kwa sababu kwamba mdogo wangu mzuri, kwa sababu kwamba klasi, kwa sababu kwamba manyonyo yale, kwa sababu kwamba Haruba international model, kwa sababu kwamba love you so much go Rahima, kwa sababu kwamba Konde Gang, Konde Girl, kwa sababu kwamba nakupenda sana we mtoto mzuri rafiki yangu, familia, African Beauty, wifi yangu mzuri Melanin, hii kali sana, beautiful. Anasema kwamba kiukweli nakupenda sana Rahima. Huyu akaja akasema pia kwamba ni vitunguu Sasa kwamba my role model nakupenda sana Haruba. Sasa kwamba sema manyonyo madogo kama Zuchu. Akasema kwamba chinga, kwa sababu kwamba I really love you. Akasema pia kwamba my model queen, siku zote nikikuona natokwa na udenda. Akasema pia kwamba ni touchable, mambo vipi mrembo. Akasema pia kwamba breath taking, I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba beautiful Rahima na kumekucha, lakini wewe dada bwana, yani ningekupata we mtoto mzuri kama, ningepata mtoto mzuri kama wewe ningevimba sana hapa mjini, maana sio kwa uzuri huo. Modo wangu always my favorite star, mpiga picha naomba au mtagi basi. Huyu akasema pia kwamba cute mama, Haruba Haruba very beautiful and sexy. Haruba nakupenda sana. Huyu akasema pia kwamba yo, anasema where we going. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you so much Rahima. Huyu akaja akasema kwamba nimeona naona amekutumia kweli kweli South Africa. Uache kwamba awache kukuficha, akuweke open kama Zuchu bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anamtumia kitambo sana toka yupo na Zuchu, anawekwa pembeni kwa sababu kwamba yani hizo picha mpya alikuwa naye sio kwake hapo. Bora Zuchu anafanya kazi zake yule, sio dume gumegume, ila wanawake ana maana gani huyu? Huyu akasema pia kwamba hapo kweli umeongea, sikubali kufichwa fichwa, kwa sababu kwamba napenda ngozi yako, unapaka mafuta gani? Huyu akaja akasema kwamba nakupenda sana Rahima. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba you really need Allah in your life. Huyu akasema pia kwamba kumbe na wewe unashangaa kama mimi. Anasema kwamba du, mtoto mzuri kweli huyu, anashindwa kufahamu, anashindwa kumpokea Allah kwenye maisha yake. Du, akasema pia kwamba ila wewe mrembo Rahima kwa kimoja za makopo.